Na sasa hivi nafikiri umekaa pahali ambako hata ile comedy umeiacha sana, sio kama zamani.
Kiukweli Ni plan. Ni plan, ni plan.
Ni plan.
Unajua watu wanajitafuta na ukishajipata inabidi ujipe.
Yeah, true, true. Yes.
Sasa najipa.
Bana, muda sio mrefu tutajoin na executive producer wa Slay kwenye Double XL, Idris Sultan kwenye Double XL Clouds FM.
Wow.
Bana, hii time najua James Tupatupa anasogea hapa umeone. Asante, najua Adam, nimekuelewa.
Yani sisikii lakini I feel the beat. You know what I'm saying?
Thank you, nakuelewa.
James Tupatupa kati anakuja hapa mambo ya njia chaki, tuko na Idris Sultani hapa ni Double XL, vitu kibao inabidi tujifunze tuweze kuelewa hapa. Hapana, kila mmoja ajipange popote ambapo yupo.
Tupa na
Wanasema Idris yeye ni wa kwanza kuingia Netflix, lakini ziko tetesi zinasema Mimi Mars yuko kule siku mingi.
Hapana.
Lakini
Niliongea na Mimi Mars Jumamosi kwenye Malkia Nguvu.
anasema hayupo.
Akasema yeye hajaingia, lakini yule mshikaji ambaye amefanya naye movie kutoka
Niki Mutuma.
Yes.
Kenya, Nick Mutuma, yeye aliingia, kuna movie yake iliingia.
Kevin.
Yeah.
Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Ambwene Yesaya AY, yeye yuko Hollywood kabisa huko, you know ni Hollywood, Hollywood.
Hollywood kabisa. Ni huko huko kakaangu.
Wherever man. It is what it is.
Sultani Sultan.
Yeah. Aya, tu link up sasa hapo na executive producer wa Slay.
Producer wa Afa Slay Kamendi jina yake. Hajamwambia?
Wacha.
Bana, huyu Mr. anaitwa Elvis Chucks. Bana, swali la kwanza, kwa nini Idris kwenye Slay na tusimsikie Adam Chomv? Maybe, I don't know.
We casted Idris for Slay because we believe that he fits the part. Someone who looks unassuming but wealthy, like you can see about his character. So I wanted someone who looks very unassuming, looks a little bit on a slim side, but is wealthy, because that was the main story behind the character that he played in Slay, who is disguising to be poor, but he's rich in order to find a good wife that is real. Especially in the world of today, like the title says, where there is a lot of slay queens. He didn't want no slay queen. He wanted someone who would love him for him. So based on that, I wanted someone that looks simple, and I wanted someone that most of the people do not know in terms of character explanation to be rich. Like when you see somebody walk into a building, you say, oh no, this could be a rich guy. But with the way Idris look, you could assume he's just like a normal person. And then he falls in between that line of unassuming and rich.
Kweli? Ni kweli kaka?
Kwa hizo sifa ambazo zimetajwa.
Hajai niambia.
Kaka ni kweli?
Of course hii ni exclusive interview na executive producer Idris mwenyewe hajawahi kuona
Hajawahi niambia.
Of course.
akizungumziwa hivyo, na huenda hata alikuwa hajui kama ni why amekuwa
Tunayo wala nini?
Sijui.
pale masifa na makila kitu.
Alichokisema Hausa hapo kuhusiana na Kennedy, kamuuliza kwamba kwa
Why?
Kwa nini Idris na sio mwingine?
nini Idris na sio Panyarodi mwingine yoyote.
Jamani.
Jamaa akasema alikuwa anatafuta mtu ambaye yani anaonekana ana njaa.
Yani
Mtu kimuona tu anaonekana huyu jamaa
Like.
Adamu, hiyo tafsiri yako hiyo.
jala nini. Kwa hiyo akaona kabisa Idris ndo anafaa sababu muonekano wake ni wa
Hamna.
no.
njaa sana.
Tupa tuambie amesemaje executive producer.
No, kifupi alichokisema ni kwa namna ambavyo nimeelewa mimi, kwa sababu kumbuka hii lugha mnaweza mkaachana nayo International Airport pale. Anasema kwamba alikuwa anatafuta mtu ambaye anaweza kwanza ana kwenye screen ana fit. Umeona bwana, eh? Kwa maana hapo sasa ni muonekano.
Muonekano.
Lakini pia alikuwa anazungumzia anamhitaji mtu ambaye labda ukimvisha character ya kuwa tajiri, mtu fulani mwenye worth, mwenye vitu fulani anaweza kukaa. Unaona bwana, sasa ukimchukua ndugu yangu askofu ukasema tumweke kwenye utajiri pale, vinyweleo vile kwa kweli vinamkataa.
Asante noma bana.
Kwa hiyo
Idris kachukuliwa kwa sababu ya muonekano.
yes,
Director
Muonekano.
yeah, sure.
alikuwa anataka mtu ambaye ukimuona huwezi jua huyu jamaa ana mawe.
Fulani.
Afu yeye anaenda kuwachezesha Maslay Queen.
Yes. Na ukizingatia tuko kwenye era ya Slay Queens na nini, so
Hapo sasa. Sasa mzee wangu Kennedy, Bongo Movie tufanyeje ili kupanda ngazi kufika hapo
Malkia wa nguvu.
hilo swali la executive sasa.
Netflix?
Sawa.
Okay.
Quality production, professionalism. For Netflix, it's about numbers. So if the Tanzanian people are more on Netflix and they can see the figures, I'm sure they will be interested to look towards that direction. So it's all about Where works, where in terms of business, because every establishment is out to make money. So it's all about where they see potential of them making a lot of money. Yeah.
Bana, kumbe hisia za mtu ziko karibu sana. Yaani jamaa jaribu anamuongelea nini Idris, anapata goosebumps, anapata feeling, yani anajikuta kama oh my God, kumbe mimi am chosen. Hivi kumbe.
Unataka kumuuliza?
You know what I'm saying? Yeah, I have a question.
Elvis.
Sasa hii ni English yangu ilinidundisha lakini bado nakomalia nayo. Oh, sorry, excuse me. Instead of Idris, you said you wanted Kimbunga, but Kimbunga had a lot of ndevu and all that. So any other Tanzanians do you see to do what hapo man? To do what?
Movie.
To do a movie.
To take to another Tanzanian to the movie.
Level.
Wacha tumsikilize.
Let me repeat my bana, mbali na Idris, labda kuna Mtanzania mwingine yeyote ambaye umeona kama alikuwa anafaa, ana fit kuingia kwenye hayo mambo ya mamovie za Netflix?
I have not. I know Idris, when he contested for Big Brother, we've been friends, we know. So I keep telling him I would have a job for him one day. And when the time comes for me to cast him for the role in the movie Slay, I have to get in touch with him.
Bana njia chake na James Turupa Turupa, lakini still bado tuko na hivi still na bado ni hiyo hiyo.
Yeah.
Sultani Sultan, fine.
Amnaga repeat again, ni either repeat or again. Kuisha.
I got you.
Bwana, jana kuna mwanangu anaitwa Fumba, yuko Stockholm, Sweden. Alikuwa ananiambia bwana, huku kinachotokea wewe labda una mtoto.
Wewe.
Mtoto akienda shule anaulizwa, babako jana alikutreat vipi? Amenipiga. Kwa nini? Kwa sababu nimenikuta naangalia katuni nimepitiliza muda. Yaani ukimzingua mtoto, wenyewe wanasema wewe haumlei vizuri huyu mtoto. Kwa hiyo wanamchukua wao, kuna shule kule kule, anakuwa analelewa chini ya bibi fulani au mama fulani, wanamtengenezea njia, au labda wewe unakunywa sana vitu fulani, wanamwekea katika mazingira fulani.
Yaani mtoto yuko katika mazingira mazuri, safe.
Yes, wanasema wanafanya hivyo ili mtoto baadaye asiwe na hasira za wewe. Unajua wanasema wazazi wanachangia kumtengeneza mtoto au kumharibu. Kwa hiyo kuna wazazi wengine unaweza kukuta mtoto ameharibika nini, kumbe yeye mwenyewe ndio kazingua. Kwa hiyo wao wanamtengenezea katika njia fulani ili baadaye asiwe na machungu.
Subiri. Hapo hapo. Mzee Sultani alikuwa ni star wa Bongo Movie gani?
Time sasa hapo.
Mzee Sultan, mzee wangu mimi.
Sikiliza sasa hapo mimi ninapoenda.
Ah, ile
Si, na amesema mtu anafuata nyota za shua zake.
imam tu.
Sio lazima. Sasa sikiliza ninapoelekea. Nilipokuja ku connect dot ni kwa huyo CEO wa Idris Sultan. Amesemaje unajua?
Wa Slay Movie.
Wa Slay Movie, Bongo Movie wana uwezo wa kupambana na wakafika hapa. Wakifika hapa mimi na uhakika wata make money.
Ndio.
Watatengeneza pesa. Nikagundua kwamba huyu jamaa ametengenezewa kuwa mtu fulani na roho safi. Anakwambia kabisa ukipanda ngazi uta make money. Sasa mkute mjomba hapo. Anakwambia bwana, ukipanda ngazi unapata jina.
Hii ni ngumu hii.
Unapata hii ni ngumu. Yaani anapita pita lakini jamaa ananyosha, anakwambia dunia inataka hela na ukifika hapo utapata hela. Kwa hiyo jambo fulani la maana sana.
Bas.
Miongoni mwa watu ambao wametengeneza hela nyingi sana ni Rihanna. Rihanna ameigiza katika movie moja inaitwa Ocean's 8, lakini pia ana dude moja linaitwa Diamond.
Hatari.
Bonge moja la dude, jam moja la hatari sana.
Ngoma hiyo eh?
Ngoma. Kwa nini nimemtaja Rihanna?
Pakuimbia hapa ukiniuzi.
Nimemtaja Rihanna kwa sababu tuko katika maudhui ama mandhari ya movie na nini. Alafu Rihanna naye alipita katika movie moja linaitwa Ocean's 8. Sasa speaking of Rihanna, mwaka 2014 alikuwa anatoka ana uhusiano wa kimapenzi na jamaa mmoja anaitwa Karim Benzema, mchezaji wa Ufaransa.
Jinsi unanitaja. Da, ningekumind.
Unaona bwana? Wakati wana mahusiano wamedumu kwa mwaka mmoja.
Ulifikiri anavujisha?
Siku moja wamepanga mtoko wao. Unaona bwana, wako zao sehemu wanakula, wanakunywa chai, makapuchino manini. Akatokea Chris Brown. Baada ya kutokea pale pakaharibika. Rihanna akapoteza sasa ile hamu ya kuwa na mshikaji na nini na nini, kisharuala kama chote. Akainuka pale vurugu, waandishi wa habari wakavamia nini, waandishi watu wakamchukua Rihanna, wakamtia kwenye gari yake, wakamchukua Chris wakamweka huku. Mtu mzima Benzema ndo anainuka wa mwisho sasa pale. Watu bwana, tunaomba saini yako nini, akasaini nini, akatoka pale baadaye kinyonge kabisa, amekula ki 3 pieces chake. Baadaye anatoka pale anasema ilikuwa siku nzuri, lakini siwezi kuendelea tena na Rihanna kwa sababu nimeona kuna affection, bado kuna mapenzi yanaendelea kwa ex wake.
Na ex wake.
Ikawa imeishia hivyo.
Kitu toxic.
Yes.
Yes, kuna kitu fulani pale. Sasa kwa nini mimi nimesema hivyo? Kwa sababu wakati namzungumzia Rihanna na Benzema, jana Benzema amefunga goli moja kali sana. Kama watu waliangalia mechi ya Real Madrid na Chelsea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.